Moi Kasarani ndipo kwenye shughuli ya siku ya leo ya kuzisaka alama, wakiongozwa na kamishna wa mchezo huu, asesa wa referees Maximitur. Mpira wa siku ya leo umeshikwa uzuri kabisa na Pilato wakati wanadada watatu kila wanapokuwa wanapatana ni mechi yenye ushindani mkubwa, wanakuwa wabishi kila wanapokuwa wanapatana. Sio AFC Leopards, sio Sofapaka. Duncan Otieno mali ya AFC Leopards katika kuzisaka zile alama tatu zote, wapo nafasi ya pili. Tofauti yao na Kogalo ni alama tatu tu. Mwalimu Ezekiel Sacha Kwana ametengeneza kikosi ambacho kimedumu na kumudu katika eneo la kati lile. Duncan Otieno, Musa Chichi Ndusha akiwa na Tyron Kariuki Didis, lakini naye Fred Ambani, kikosi ambacho kinazidi kumpa alama tatu amekiamini. Humphrey Katasi, Manuel Wangu, Casey Odhiambo, Brano Jok Nyongesa na Samuel Semo. Eneo la kati ni Musa Undo Pele, Tyson Otieno na Kelly Okonji Madada ya alama. Ezekiel Sacha Kwana, mchezaji wa zamani wa klabu ya AFC Leopards, lakini pia aliwahi kukaa kwenye benchi la ufundi kama Fred Ambani aliwahi pia kuwa mchezaji kwa upande wa AFC Leopards, pembeni mwake akiwa naye Bernard Mangole. Benchi lilozaa uzoefu, msaidizi wake Kenneth Wendo yupo kanayo kwake Kuloba sasa jaribu kukatwa. Matata amempiga mtu tobo safi kabisa, anampunguza mwingine. Kelly Okonji Matata kwake Tyson Otieno, amekataa. Stephen Boni yupo chini, amenyanyuka papo hapo, bado ana mali Tyson ameitoa Stephen Boni Tonaldo Ojok Brian Nyongesa na imimine anafika upande wa pili kwake Mzee Madoba Kinyanjui, bado Kinyanjui, Kinyanjui analeta kwake Senyonjo, inakataa bado. Oh, na kwenda kuondoa Charles Sauma Junior. Walikuwa wamenyanyuka mashabiki, walikuwa wamejua tayari wananyanyuliwa. Ultra since 1964, the 12th man. Ojoka aligeuza mwisho kabisa kwake Kinyanjui, akaanza kuwapanguza mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mwingine, akatafuta Senyonjo akaenda chini, lakini Charles Sauma akafika wa kwanza na kumnyima nafasi Kelly Okonji Matata kumalizia mpira katika nyavu zile. Alisha kijana wa Khwisero amekosa maelewano, hawakusomana run, pasi imepotea nyepesi kweli. Tyson ametafuta Samuel Senyonjo sasa, amekataa Brian Olango. Oh my, super goalkeeping kwake Brian Olango. He's back. Brian Olango yupo uzuri kabisa. Miamisi haya. Samuel Senyonjo alikuwa ameandaliwa tayari, lakini Brian Olango akasema leo hapa kazi. Naanza tu na kona, nakataa Idrisu Shaibu. Casey merudi tena kwake, kati inaileta ndani, imebabatiza. Napata tena kona, mtawalia.
Letwa na Samuel Semu Mbaja, kichwa chake Randy Casey! Casey Odhiambo, walichokuwa wanashindwa kukifanya washambuliaji anakifanya Casey Odhiambo. He is the captain. He is leading from the front. Anaishika jazi yake James Cleos Atuba ambaye alifiwa na baba yake. Meletwa ndani naye Samuel Semu Mbaja, ikabatiza Casey Odhiambo, alikuwa on point kabisa, akaivurumisha tu kuishia kwenye nyavu kule. Wakati unakwenda katika nyavu ulimgusa Ronald Musumba, lakini what could he have done? Angefanya nini? Umekwenda kuishia tu kwenye nyavu, na amekianza kipindi cha pili na mguu wa kulia. Wanatangulia sasa Wanaingwe, furaha kweli kweli, hakuna kupishana kwa mbali hapo kwenye dabi. Itakapofika mashemegi dabi ndio kutakuwa na balaa. Dua yangu ni wawe hivi hivi, wasio wameachana kwa mbali. Randi naye anamsalimu tu Emmanuel Otieno Bala. Naletwa na Tyron Kariuki Didis. Bado mali inapambaniwa. Musa amekataa Randi Bakari. Bado inapambaniwa hapa. Oh, ameipaisha juu Stephen Boni Tonaldo. Pira amebatiza batiza, kaondoa Musa Chichi Ndusha, lakini bado karudi tena kwake Stephen Boni Tonaldo, lakini ameupaisha juu sana na ameikosa nafasi Sofapaka. Donji Madada, Bebeto kwake Tyson. Bebeto imefika mahali kwake Samuel Semu Mbaja, analetwa ndani huko, amekwenda yeye kwenye nyavu, mpira umepita. Nyingi kweli kweli. AFC Leopards ipisha kabisa, alikuwa imeletwa, alifika kuchelewa. Naletwa huku Kulobo ameipangua Katasi, ilikuwa imetafutwa Joseph Kuloba, ameipangua Katasi. Joseph Kuloba alipiga kichwa kizuri. Aguero anapiga pass kwake Mzee Madoba, amemzidi nguvu Tonaldo. Kinyanjui anajaribu kufanya nini? Alipigwa pasi akamzidi kasi Stephen Boni Tonaldo. Taka kuchip bwana. Yale yale aliyofanya Brahim Diaz. Yale yale. Ya mwito. Mpira unaambua beta, unaambua si beta. Ipo on play. Mesha kwake Didis. Tyron Kariuki. Adrian Olo kwake Idrisu Shaibu. Kati inaletwa ndani kwa amekataa Semo. Emmanuel Otieno ameipangua. Afrika Tasi ameipangua. Lileta uzuri huko wakati anakwenda kuondoa, akaingia kwenye mguu wake Emmanuel Otieno Bala pale pale akaachia fataki. Amepiga fataki zuri, ilikuwa linakwenda ndani, mpinzani akala akashiba, na wao wakasema isiwe tabu, hata sisi pia tutakula na tushibe. Na wamekula alama tatu leo Ingwe, tatu za thamani. Brano Lango amejaribu kweli kweli kuliweka lango lao salama, lakini imekuwa ni siku mbaya kwa Sofapaka. Majonzi kwao yataendelea, lakini kwa AFC Leopards ni furaha mwanzo mwisho.
Furaha yao inazidi kuendelea. Benchi la ufundi na wachezaji wa akiba wanaungana pamoja kwa sala, mbele pamoja. Haya ni mawimbi mazito ya AFC Leopards, wanaendelea kutuma ujumbe kwa mashemegi zao wakisema bado hatujamalizana, bado hatujamalizana. Miaka 5 au 6 baadaye wanapata ushindi FC Leopards mbele ya Sofapaka. Imetamatika kutoka Moi Kasarani, AFC Leopards 1, Sofapaka bila. Mekuwa nami beki asiyebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.